A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi cha sira, mazingatio na mafundisho, tukizungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukiangalia durus mbalimbali ambazo tunazipata na mazingatio mbalimbali ambayo tunayapata katika sira ya kipenzi wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tuliangalia jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kulingania kwa siri. Na katika kulingania kwa siri alikuwa na strategia, hakulingania tu bila mpango. Aliweka mpango wa ulinganiaji wake na akaona kwamba awaendee watu maalumu ambao watu wale kama watapokea ule ujumbe vizuri watakuwa na athari nzuri sana katika jamii, kutokana na nini? Na sifa ambazo watu wale wanazo na maadili waliokuwa nayo. Lakini alipoanza tu kumwendea Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar akachukua jukumu lote sasa la kuwalingania wale watu ambao katika mujtamaa wana uzito wa kupewa heshima. Kwa hiyo Abubakar akawaingiza katika Uislamu masahaba watano wazito kabisa, akiwemo Uthman ibn Affan, akiwemo Abdurrahman ibn Auf, akiwemo Talha ibn Ubaidullah, akiwemo Zubair ibn al-Awwam, akiwemo Abdurrahman ibn Auf na akiwemo Arqam ibn Abil Arqam. Hawa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo kabisa hawa walikuwa na nafasi kubwa sana katika jamii. Na hii, ndugu zangu Waislamu, inatupa mafundisho makubwa sana. Tunapokuwa tunafanya dawa, hatutakiwi tubague katika dawa, lakini tuwe na strategia za dawa. Strategia za dawa, kama tunaweza tukawaathiri watu ambao katika jamii wanahesabika kwamba wao ni public opinion leaders, ni viongozi wa jamii katika upande wa kifikra. Kuna watu ambao nyuma yao wanasikilizwa labda na watu 100. Akizungumza watu 100 wanaathirika. Huyu ni bora kuliko yule ambaye nyuma yake hana mtu yoyote anayemsikiliza, kwa sababu huyu ukiweza kumwathiri utakuwa umeweza kuathiri watu 100 nyuma, lakini mwingine unamwathiri yeye peke yake na hana mtu yoyote mwingine ambaye anaathirika. Kwa hiyo unaweza ukatumia juhudi kubwa sana kumfuata huyu ambaye athari yake sio kubwa, na ukakuta kwamba umetumia juhudi kubwa muda mrefu, lakini vile vile pamoja na kuwa yeye ameathirika, lakini ameshindwa kuathiri watu wengine. Kwa hiyo strategia za dawa zinatuambia kwamba unapokuwa unataka uanze vipaumbele vya dawa yako, angalia wale watu ambao wenyewe wanapokuja kuikubali ile dawa, basi wanakuwa wamekurahisishia wewe kazi kubwa ambayo ulikuwa uifanye, kwa sababu watu wengi ambao wanamkubali nayo wataikubali ile dawa. Hii ni moja katika strategia ambazo alizitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizitumia Saidina Abubakar katika kuwaleta hawa watu watano katika dawa ya Kiislamu. Na ni kweli kabisa. Kwa hiyo watu walipokuja kusikia baadaye, watu wa Makka, kwamba Abubakar amefuata dini ya Muhammad, waliposikia Uthman ibn Affan amefuata dini ya Muhammad, waliposikia Abdurrahman ibn Auf amefuata dini ya Muhammad, lile swala lilikuwa ni pigo kubwa sana katika nafsi zao, kwamba imewezekana vipi watu hawa watano muhimu ambao tunao katika mji wetu wa Makka, ghafla bila hata kutushauri, bila hata kufanya jambo lolote, wameingia katika dini hii tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo ilikuwa ni maswali ambayo Makureishi wa Makka wanajiuliza, lakini ilikuwa ni strategia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia. Lakini yote wakati yanafanyika yalikuwa bado yanafanyika katika marhala ambayo inafahamika kwamba ni marhala sirria. Dawa ilikuwa ikifanyika kwa siri sana, yani haijadhihirishwa. Na wanachuoni wa sira wanasema katika kipindi hichi cha dawa ambayo inafanyika kwa siri, ndio Waislamu walikuwa wakikutana mara kwa mara, wale ambao wamesilimu wanakutana katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam. Wengine wanasema hapana, walikuwa wanakutana katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam ilikuwa ni baada ya dawa sasa kutangazwa kwamba watu wote wameielewa, ndio wakawa wanakutana katika nyumba ya Al-Arqam kusomeshana na kusoma dini. Lakini wanasira wengi wanasema kwamba kipindi hichi cha miaka mitatu ya mwanzo ambacho dawa ilikuwa ni siri, basi ilikuwa ikifanyikia ndani, tena majira ya jioni au usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na maswahaba zake na wanaanza kuelimishana kuhusiana na masuala ya tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kipindi hichi, pamoja na kusilimu hawa watu wazito, lakini kuna wengine ambao walisilimu, tuseme kwamba sio watu wazito, lakini wale watu katika jamii ambao walikuwa wana nafasi za chini, wakidhalilishwa, hasa watumwa, wafanyakazi kwenye mashamba, watu ambao walikuwa hawana makabila makubwa katika mji wa Makka. Hawa wote vile vile walivutika na dawa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuingia katika dawa hiyo, na wakawa nao wanatoroka katika majumba yao, wanakwenda kusikiliza darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Arqam ibn Abil Arqam. Almuhim, dawa iliendelea katika kipindi cha miaka mitatu ikiwa ni asiri, inakwenda taratibu kabisa, hawaidhihirishi. Kwa sababu gani? Ili waweze kupata base, waweze kupata msingi, waweze kupata alqaida, ule msingi wanaweza ambao watasimamia na watasimamisha dawa yao ya Kiislamu. Hapa ndugu yangu Muislam na hususan ndugu yangu daia, tunapata mafundisho na mazingatio vile vile kwamba sisi kama maduati tunapokuwa tunakwenda sehemu kufanya dawa, anza kwanza kupata base katika ile sehemu. Anza kuangalia watu ambao wanaweza kukusapoti, watu ambao unaweza kuwakinaisha katika kile unachokizungumza, ili hata baadaye unapokuja kukizungumza ukipata upinzani, kunakuwa kuna watu pembeni yako ambao wamebeba ujumbe uliokuwa nao wewe, na watu ambao wanaweza wakatetea na wakasimamia dawa ile, kuliko uende tu peke yako, uanze tu peke yako, unaweza kushindwa. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta jamii nzima imekugeukia wewe na hatimaye ukashindwa kujitetea na ukashindwa kufikisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka ukifikisha. Kwa hiyo hizi ni mbinu za ulinganiaji, ni mbinu za dawa. Dai saa nyingine anatoka masomoni, anatoka chuoni, anatoka sehemu ambayo amesomea, anapelekwa na shekhe wake au anapelekwa na taasisi au mwenyewe anakwenda katika eneo ambalo anahisi kwamba sehemu hii Uislamu hawaufahamu au katika msikiti watu bado hawajaelewa sana masuala ya dini. Muhimu sana usianze kwa pupa, anza kutengeneza msingi wa watu ambao watakukubali, watu ambao unahisi kwamba watakuwa wameshiba, sio tu wameshiba yale maelekezo ambayo unawapa na wamekuamini kweli kweli. Baada ya hapo sasa unakwenda hatua nyingine ya kuweza kudhihirisha dawa yako kwa upana zaidi. Kwa hiyo hata inapokuja kujitokeza mashambulizi, yanapojitokeza watu hawajakuelewa na sintofahamu, inapokuwa tayari umegusa maslahi ya watu wengine katika eneo lile, tayari wanakuwa ni wakali, wanakutana na nini? Wanakutana na ngome ya watu ambao tayari walikwisha kuelewa kuanzia mwanzo, wao ndio wanachukua jukumu sasa la kukutetea na kukusimamia. Wewe unakuwa unaendelea na shughuli zingine. Hii ni hikma kubwa tunaipata katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi, kwamba alitafuta kwanza base, alitafuta watu ambao wamemkubali, ili anapokuja kuhubiri sasa dawa kwa upana wake, basi tayari kuwe kuna base ambayo inafanya nini, ina nguvu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka mitatu aya ambayo inamwamrisha sasa hivi afikishe ujumbe kwa watu wote. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, katika surati Al-Hijr, fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin, fikisha kile ambacho unaamrishwa. Fasda, yani kifikishe, gonga tuseme, fikisha kwa nguvu, fikisha kwa uwazi kile ambacho umeamrishwa, na wape, yani wa'rid 'anil mushrikin, achana na washirikina, wape mgongo washirikina. Kwa hiyo aya hii mufassirina wanasema ndio aya ambayo imekuja kumwagiza na kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kufikisha dawa yake kwa watu wote. Lakini kuna aya nyingine nayo ikaqaid, ikafanya amri hii ya kufikisha iende sehemu gani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waandhir ashirataka alaqrabin, na waonye ndugu zako wa karibu. Waonye ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo alivyoamrishwa kufikisha, lakini kuna maelezo kwamba anatakiwa sasa afikishe na awaonye kwanza ndugu zake wa karibu. Akaona ndugu zake wa karibu ni ukoo wake wa Banu Hashim, ndio ndugu zake wa karibu. Kwa hiyo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda katika sehemu ambayo iko Safa, Kuna mlima kidogo sehemu ile, na ndio sehemu ambayo ilikuwa inatumika kama mtu amepotelewa na kitu chake, kama kuna mtu ana tangazo, kama kuna mtu ana kitu chochote, anapanda pale na kuita jamani, jamani, watu wanasogea, anazungumza, na anapokuwa yuko juu tunafahamu kwamba sauti inatembea haraka na inawafikia watu wengi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika kilima hichi cha Safa na akaanza kuwaita ukoo wake wa Banu Hashim tena kwa majina ya matumbo yao, kwa kuwaita ya Banu Fahr, ya Banu Adi, matumbo yote yale ya Quraysh. Wakakusanyika pale Banu Hashim na Makureishi wengine wakakusanyika kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza dawa yake kwa utangulizi kwanza wa kimantiki. Utangulizi wa kimantiki kwa maana kwamba anawaweka watu sawa ili waweze kukubaliana na hoja ya msingi, halafu anawaletea hoja yake kiasi cha kwamba ile hoja utakuja kuipinga basi utakuwa unajipinga wewe mwenyewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lau akhbartukum anna khailan bilwadi turidu an tughira alaikum akuntum musaddiqi, je, ndugu zangu nikuambia sasa hivi kwamba kuna jeshi la farasi na ngamia liko nyuma ya kilima hichi, jeshi hilo linakusudia kuja kutuvamia katika mji wetu hii, je, mtaniamini kwamba haya maneno ninayozungumza ni kweli? Qalu, wakajibu, taban inawezekana walijibu kwa niaba baadhi yao, ma jarrabna alaika kadhiban, hatujawahi kukujaribu wewe hata siku moja unasema uongo. Yani katika maisha yetu hatujawahi kukusikia wewe ukizungumza uongo. Kwa hiyo kama kuzungumza uongo itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba unachokizungumza ni sahihi. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya kupata majibu hayo, fa inni nadhirun lakum, mimi ni muonyaji juu yenu, baina yaday adhabun shadid, na waonyeni kutokana na adhabu kali. Kaanza kutoa maelekezo na mahubiri yanayoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama wenyewe wamekiri kwa ndimi zao kwamba hawajawahi kumsikia akisema uongo katika maisha yake, sasa haya ninayozungumza ni ya ukweli, naomba mniamini kwamba mimi ni mwonyaji, nimekuja kuwaonya nyinyi dhidi ya adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Ami yake ambaye anaitwa Abi Lahab ni mzee mmoja ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, lakini katika mipango ya kishari, kwa sababu watu wa shari saa ingine wanakuwa na akili sana, lakini akili zao zinawapeleka katika shari. Kwa hiyo huyu mzee aliyasoma yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaangalia ile jumhuri iliyokusanyika pale, akaona jinsi gani ambavyo wameathirika na yale maneno, na hasa wakizingatia kwamba hawajawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tangazo kama lile, amepanda juu ya mlima na akatoa maelezo hayo, mtu ambaye wao walikuwa wanamuita ni As-Sadiqul Amin, leo ameeleza maneno kama haya, ni lazima huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka na nusu ya kundi la watu pale watamwamini. Kwa hiyo kama ni mzee ambaye alikuwa analinda ushirikina wake, itikadi yake, analinda fikra za mababu, akatumia hekima za uzee wake kulizima hili jambo. Kwa hiyo akajitokeza na yeye akasogea na mbele kabisa pale, na akamwambia, akawa anamwambia mtoto wa ndugu yake, huyu ni ami yake kabisa, mtoto yani mtoto wa ndugu yake, akamwambia tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana, uangamie ewe Muhammad, kwa ajili hii ndio umetukusanya hapa. Sisi tulifikiri unatuitia jambo la muhimu, jambo la maana, kumbe unatuitia maswala haya kipuuzi kabisa. Ndio maana wa maneno aliyokuwa akiyazungumza. Kwa hiyo yale maneno yakafifisha ile athar ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari amekushaifikisha katika nyoyo za watu, kwa sababu maneno ya Muhammad ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Makka yalikuwa ni mazito, lakini huyu naye aliyozungumza ni ami yake, ni katika familia yake, anamjua vizuri. Kwa yale maneno yakafifisha athar iliyokuwa ipatikane ikapungua. Kwa hiyo akamkaripia vikali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kwamba umetukusanya katika jambo la kipumbavu na la kipuuzi, Umetuita tumeacha kazi zetu kuja kukusikiliza, unatuambia maswala wewe ni mwonyaji, umetumwa na nini, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo akapinga kabisa. Kwa hiyo baada ya kupinga pale pale watu wakatawanyika. Kwa hiyo Mtume akawa anazidi kuwaelezea, lakini watu wakawa tayari wamekwisha tawanyika kutokana na maelezo ya Abi Lahab. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno makali kwa huyu Abi Lahab katika Qur'an ambayo tunayasoma kwa kusema tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahab kisha imeangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitamsaidia mali yake na kile alichokichuma, mpaka mwisho wa aya. Aya hii imeteremka kuthibitisha kabisa kwamba Abi Lahab ameangamia, na huu ni mwanzo wa dawa, kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwadhibu Abi Lahab kwamba hatoweza kupokea ujumbe wa Uislamu, hatoweza kuja kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Alichokifanya katika mwanzo kabisa wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kikubwa sana, lilikuwa ni jambo ovu sana, lilikuwa ni jambo la kuwazuia watu kuiona haki. Kwa hiyo adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungia milango yote ya tauba, akamfungia milango yote ya hidaya, na akaufanya moyo wake uwe ni moyo wa kikafiri mpaka anaingia kaburini. Na hii, ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu Waislamu, ni muujiza katika miujiza ya kwamba Qur'an ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa aya hii iliteremka na ikasomwa na Abi Lahab mwenyewe alikuwa anaisikia kwamba inasomwa, Waislamu wanaisoma na wamemfikishia bwana Abi Lahab, Jibril ameteremka, Mwenyezi Mungu wa Muhammad ameteremsha aya kwa Muhammad kwamba wewe umeangamia, wewe na mke wako mtaingia katika moto, moto wenye kuwaka, moto mkali wenye kuwaka. Alikuwa na uwezo kusema, kumbe Qur'an imesema hivyo, mimi kesho nakwenda kusilimu kwa Mtume. Angeenda katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam, angemwambia ya Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na nashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo aya hiyo kusilimu ingekadhibisha Qur'ani yote, kwamba ala, huyu Mungu wa Muhammad ambaye amesema ameangamia huyu Abi Lahab na ataingia katika moto wa Jahannam unaowaka sana, yeye na mke wake, mbona amesilimu jana? Ina maana huyu Mungu alikuwa hajui kesho Abu Lahab atafanya nini? Ilikuwa kuna uwezekano mkubwa sana kufanya hivyo na kuvunja zaidi yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sio, lakini kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio ambaye amepanga mambo yake, isingewezekana kwa Abi Lahab kufikiria hata kwamba aende akasilimu kwa lengo kama hilo. Kwa sababu gani? Ameshagongwa muhuri katika moyo wake. Kwa hiyo Abi Lahab kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho kilipata majibu yake pale pale, haikusubiriwa kwamba mikono yake imeangamia na ataingia katika moto wa Jahannam kutokana na nini? Na vitimbi na alizozifanya katika mwanzo wa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji, inshallah mpaka kipindi kijacho tuendelee kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho na mazingatio ambayo tunayapata katika maisha ya Mtume na masahaba zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.